Pono mpaka VPN. Mungu kakunyima sura, kakupa komwe hauna chura. Pati kazi na umesoma, na yote atapita kalivopita korona. Kila siku maandamano, yale maumivu
Nani tena huyo?
Mimi hapa familia vipi?
Ah, familia?
Ah. Vipi unashona kiatu?
Ah, vipi mwanangu? Ah, fresh.
Safi.
Ah.
Naona unashona kiatu kidogo.
Da, wewe acha tu mwanangu unajua. Vipi kwanza?
Hali ngumu. Yaani maisha magumu, wewe kikatifu unaunganisha tena.
Wewe onekani mwanangu toka juzi.
Sionekani tena vipi? Mimi nipo kwenye mahangaiko, si unajua kazi zetu za kijijini hizi.
Ila nasikia mwanangu wewe umepaa maajabu wewe mtoto wewe.
Hamna mwanangu, vipi wazee wameondoka nini?
Ah, wazee bwana ameenda shamba bwana.
Au sio?
Ndugu yangu bwana.
Ah, basi mwanangu.
Ah, vipi?
Kitambo sana mwanangu. Kwa hiyo ndio
Niambie basi huo.
kila nikijitahidi kwenye utafutaji na vilimo vya hapa, mara tumetoa vibarua, mara vilimo, mara mazao yenyewe, bado tunaishia kijijini.
kakupa komwe hauna chura. Pati kazi na umesoma, na yote atapita kalivopita korona.
Sasa nimekaa nimefikiria, nikasema kwa nini nisiende kushauriana na rafiki yangu
Kila siku maandamano, yale maumivu kufungwa tano. Waliolala hospitali na Mungu mwema, kesho takwa ngangari.
akanipe wazo, kama utakubali hili wazo,
Kibaruani kuna mashaka na mke nyumbani anadai taraka, majini kutupiana, riziki kufungiana,
tufanye mpango tuende mjini tukatafute maisha mjini, maana maisha ya kijijini mimi nishachoka. Kwa hiyo mimi nakusikiliza wewe rafiki yangu.
Ah.
una godoro nalala chini, usiku hujui utakula nini wewe, ni swala la muda tu, na imani yatapita, kila siku majanga tu, yote yatapita, ni swala la
Wajua hilo wazo mimi mwenyewe nilikuwa nalo kitambo tu, sema nikawa nawaza nitafanyaje ili niweze kufika huko mjini. Ila hebu sikia, mimi ndugu yangu kule mmoja hivi naongea ongea naye sana kwenye simu, ananiambia kule Harmonize anamuonaga kila siku, anamuonaga Diamond, Zuchu.
Basi hiyo ni cha kufanya hicho, kwa sababu huko mjini mbona kuna watu wengi na wanaishi hapo, wanaishi bila kupitia kilimo, kila mtu ana kazi zake, lakini wanaishi.
muda tu, na imani yatapita, kila siku majanga tu, yote yatapita.
Kwa nini sisi tusiende? Basi wewe cha kufanya mwambie sisi tutapambana kwenye kazi za aina yoyote ile sisi tutaifanya. Unaona? Na sisitize sana mwanangu, yaani muombe sana ili sisi tupate nafasi ya kwenda mjini mwanangu. Mimi maisha ya kijijini nishachoka.
Oh, lakini sio leo kwamba wanasemaga kule mjini kuna wauaji, sio matapeli, sijui uwezi, sijui nini.
Hamna mwanangu, ile vitisho tu, yani ukienda kwenye video watu wanagombana, basi naona unaogopa moyo ya kwenda mjini. Kumbe kule watu wanaishi kiimani na hivyo vingine, yani watu kula na uzusha zusha tu, lakini hivyo vitu havipo mjini, watu wanaishi. Wewe umesikia watu wangapi wanakufa mjini? Sisi mpaka tutazeeka tuko hapa hapa tunalima, tunavuna, hakuna chochote tunachokipata. Kwanza wewe una nyumba?
Hebu sikia basi rafiki yangu. Wazo lako mwanangu mimi nimelipitisha.
Basi mimi nakuomba ufanye hivyo rafiki yangu. Mimi naenda hivi, lakini kesho nitarudi uje uniambie vya maana.
Maana hapa Maana hapa ndugu yangu sasa itabidi ndio ndugu yangu itakuwa chini nikakishone kwanza, maana hapo kuna kilimo fulani hapa ndako kilima lima hapo kwa ndugu yangu.
Ah, sasa kuna kiatu mfukoni tena. Ah, ndio bwana, umaskini huu.
Na mimi nitawasiliana naye basi mwanangu.
Sawa mwanangu. Ah.
Poa, haina noma.
Ah, mimi haya.
Sawa.
Mjomba, mjomba. Mjomba. Vipi unaona sinzia?
Usingizi.
Usingizi kweli? Uchovu au si?
Sio sana.
Ah, umepoa.
Vipi kwa?
Safi, tushikamoo.
Habari yako?
Sijambo.
Wapi tena umetoka mizungukoni?
Ndio kwa rafiki yangu hapo kuongea kupata kibarua sasa unajua. Sasa da kibarua tumekosa mara kurudi kwanza.
Vipi niambie, mbona mapema?
Ah. Unajua mtu ukikosa vibarua lazima urudi nyumbani upumzike. Kesho ndio upate nguvu za kuingilia kesho. Sasa hapa nimeenda kule tumeulizia barua, barua ameniambia kesho niende. Kwa hiyo nimeamua tu kurudi hapa kupumzika.
Wapi?
Hapo kwa mzee mmoja hivi anaitwa mzee Mbonda.
Ah, yule mzee yule. Ah, yule mzee ni ajabu sana.
Sasa mjomba, mimi japokuwa na haya changamoto za barua za nini, mimi nimekaa bwana mjomba, mimi nina wazo. Yaani hili wazo naomba mjomba wangu na kuomba.
Watu gani?
Mjomba wangu mimi umenilea toka niko mdogo mpaka sasa hivi. Tuko kijijini hapa. Tunapambana, tunalima, tunavuna, lakini mimi naona kama vile bado tupo chini kiuchumi. Mimi nimewaza, nimetafakari, mbona wenzangu wanapita sana wanaenda mjini na wengine wanafanikiwa kwa kumuomba Mungu. Mimi nilipata jibu moja kwamba mimi mwenyewe nataka niende mjini nikatafute maisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa niende mjini.
Uende mjini?
Yeah.
Mbona yaani uko mjini walipopotezana mama yako na baba yako. Yaani eti uende mjini. Yaani sasa na wewe ukienda mjini ukipotea nafikiri mimi nitabaki na nani wakati ndo nakutegemea wewe.
Sasa naelewa. Naona kama vile
Utakapoenda mjini, nasikia kuna tetesi, ila mi sijui. Kuna dada yako ana alama kama hii hapa. Umeiona mjomba? Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi sana umtafute. Na mimi pia nabaki kijijini napambana, imradi nile mjomba. Ukipata tatizo, ukiwa na shida, usichoke kunipigia simu mjomba wangu.
Hilo tu. Hilo mimi siwezi kuacha. Yaani mimi kule kila one day nitakuwa nakupigia mjomba wangu. Yaani kila siku nitakuwa nakupigia. Ukiona sitakupigia ujue kazi tu za hapa na pale zilikuwa zimenibana, lakini mimi nitakuwa tunawasiliana masaa 24.
Sawa mjomba, mimi nimekukubalia.
Umenikubalia kweli?
Nimekubalia momo kabisa mjomba.
Kabisa? Na umenibariki.
Sawa.
Ah, asante.
Ila nenda mwangalie sana mdogo wako, wewe unamtafuta mdogo wako.
Ah, jambo la Mungu. Mimi nikifika nitaanza kupambana na kazi, Mungu akitusaidia, naweza nikamtafuta na nikampata, lakini kikubwa tumwachie tu Mungu. Nitamtafuta mjomba.
Basi sawa mjomba wangu.
Da, mjomba mimi basi mimi ngoja kwanza nimwagilie bustani pale, alafu tutaongea baadaye.
Wewe ni swala la muda tu, na imani yatapita, kila siku majanga tu, yote yatapita, ni swala la muda tu, na imani yatapita, kila siku majanga tu, yote yatapita.
Hamna shida, mimi napumzika.
Ah, mawe. Oh, familia.
Oa.
Vipi?
Ah. Kaka. Vipi lakini?
Tena freshi.
Safi kini?
Ah, wa mwanangu.
Eh.
Ule mchongo mwanangu ule.
Eh, mwaka una jambo, umekuja na furaha hivi.
Wa tulia kwanza. Leo sikwambia habari za mademu, leo nakwambia mchongo ule.
Mchongo upi tena?
Si ule ambao kwenda town mwanangu.
Eh, unasema watu kwenda town.
Ah, wa mwanangu. Nimempigia mwanangu sana akasema ndio, kazi zipo na jiji mwanangu. Oya jiji kwa naona ile gorofa ile refu mwanangu anchezee.
Da.
Jumatatu mwanangu tunaenda mjini, tunaenda kutafuta hela mwanangu.
Mwanangu, kama ndoto zangu zimeanza kukubalikiwa na Mungu hivi. Unajua nini?
Eh.
Mwanangu, jana nimekaa na mjomba kumwaga.
Ndio.
Kanibariki baraka zote, kaniambia niende, niishi na watu salama.
Ah.
Yaani kanipa ruksa mwanangu.
Kwa mimi mwenyewe
Mwanangu, safari kwa naitamani hata kesho mwanangu tuondoke.
wangu nishamaliza, wazazi wote wanajua kabisa ni mwanangu.
Mwanangu, kesho nafua zangu nguo, napanga kwenye kabegi kangu.
Oya baba kale kakiatu kangu kale niko kanunua 7,000 kale.
Eh, unakajua?
Mwanangu naenda kukafua. Oya.
Mwanangu, huko huko town.
Oya, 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 wangu, mimi nakwambiaje?
Eh.
Oya, tangu ni nyumbani. Oya, uendelee hapo mwanangu bustanini.
Au
Ngoja mimi niwe kwanza nyumbani.
ngoja mimi mwagilia bustani hapa napalilia palilia.
Tutaona. Sawa, sawa, sawa.
Tunaonana mwanangu.
Ndio.
Nitakuja huko huko mwanangu.
Wameenda kufua hii hapo, naenda Bongo.
Haina neno. Wewe mwenyewe hapa kesho kesho tu hapo kufua mapema.
Haya bwana.
Unaona sawa?
Waladi.
Oya oya.
Vipi?
Vipi mwanangu, ule mzigo ulisaula pale?
Mwanangu mzigo nimewacha mwanangu. Harakati kibao tunajua.
Unajua mwanangu umezingua kichizi yani.
Da, kweli mwanangu nazingua sana. Vipi lakini mtumishi?
Sema njoo tuongee ndani.
Kweli.
Mwanangu.
Eh.
Vipi yule mama ulienda kuongea naye?
Da, yule ndugu yangu bado.
Sasa mwanangu nikwambie kitu. Oh, mwanangu si unajua mimi kule kijijini ambako nimetokea nilikuwa na mwanangu mmoja.
Eh.
Umeona? Sasa huyo mwanangu kaniambia kule ana maisha magumu. Kwa hiyo ilibidi ana huko kijijini kwetu nani huku Mlandimbwa sijui huku Mlandimbwa.
Ipo kijijini sehemu gani? Na Ndimbo.
Ehe. Kwa hiyo kanielekeza matatizo yake kibao nini ile. Ah, mimi nikasema kwa nini mwana nisimsaidie? Japo mwanangu mimi mwenyewe nina maisha haya geto moja hivi nini, lakini nikasema isiwe shida.
Kweli.
Sema mwanangu wewe yule bosi si unawezana naye?
Bosi yule mimi anipingi, yani uhakika yani.
Sasa mimi mwanangu nilitaka nimtimbishe hapa.
Sasa umesikiza?
Umeona?
Mimi taarifa nipe mimi nitamfikishia yeye mwenyewe, unajua?
Ehe, wapo wawili. Kwa hiyo mwanangu mimi nataka yawe mazingira pale wafanye mpango tuwe tunapiga kazi yote.
Au sio?
Eh.
Baridi hiyo maisha hiyo mwanangu.
Hiyo hakika mwanangu. Tuhesabiwa. Hivi hivi.
Ile mawe ile hela bwana.
Ah. Poa poa basi. Ngoja tufanye mazingira hapa kwanza.
Au sio?
Unajua geto moja.
Da unyama.
Toe kitu hapa. Oya pasta wewe. Oya. Hii ni barafu.
Kwa unyama.
Kwa kibiriti tu.
Tayari.
Karibuni sana. Hapa mimi nyumbani kwangu ndo naishi hapa. Kwa hiyo tutakuwa tunapatikana hapa. Karibuni sana. Ah! Jambo. Karibuni sana. Mjisikie mpo huru ndugu zangu. Ndugu yangu nilikuona zamani sana. Ah, vipi hivi babu yako yupo?
Bwana babu bwana. Babu bwana anaenda kwa mashamba ya watu sijui.
Au sana mimi najua. Ila mwenzako naye, na kuona upo na mwenzako.
Huyu ndo jembe langu pale kijijini, si unamjua yule Sofia yule?
Ehe, nampata sana.
Yule baba kwa gangu sumba pekee ndio hapa. Jamaa ndo alikuja siku yake na miogo na viazi akasema nimuunganishie.
Ah, kwa ni mume wake huyu? Au?
Huyu sijui nani, sijui bwanake.
Ah, haina shida. Karibu sana ndugu yangu. Unaitwa nani?
Asante sana kaka. Ah, mimi naitwa Mawe Master.
Ah, hivi mwenzako ashakutambulisha jina langu lakini?
Ah, hapana, sasa nimefika sasa hivi.
Ah, mimi naitwa Ikram, ilo ukipenda niite Ikrambadi, ndo mwenyeji wenu hapa.
Okay. Ah, nashukuru sana kaka.
Ah, usijali. Ishi kwa amani hapa nyumbani.
Nashukuru sana.
Ah.
Ah, mimi nashukuru sana mtupokea kwa wema sana.
Haina shida.
Ah, nashukuru. Hapo masuala ya wanawake tuachane naye kijijini haya.
Kila kitu yani. Hayo tuachane nayo hapa, kazi mtafanya, mtaishi vizuri kama nyumbani tu.
Yamepita. Eh.
Mimi mwenyewe pale pale.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kuwaletea mambo yote ya kinani.
Ah. Ah.
Tutapambana pamoja.
Da, nashukuru sana kaka.
Haina shida.
Ubarikiwe sana.
Karibu.
Asante.
Hapa mjisikie mpo huru, hapa ni kama nyumbani. Na wewe kama unavyonijua mimi tunajuana, soma la kwanza kuonana hii. Tunajuana sana. Kwa hiyo tutaishi vizuri, usijali.
Mbona kangozi ka uzungu zungu kama hivi ni kajoto ka Dar es Salaam au?
Ah, mimi nakujua wewe utani wako bado hujaachaga tu. Acha utani bwana.
Oh, hebu tulia kwanza. Unaona dude. Mwanangu wewe naye.
Ah, mwanangu hivyo vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo hapa usijali, hiyo utapata zaidi ya hiyo.
Hebu ngoja. Nikiweka mkono si vizuri.
Inapendeza kabisa, usijali.
Yaani kaka umepoa umebadilika sasa hivi da kweli mjini hapa kweli.
Hamna, usijali, hata na wewe utabadilika.
Da mjini kweli.
Karibu sana.
Mama hapa mjini kweli.
Ah, nimeona mazingira haya mazuri nini, hali ya hewa safi.
Kijumbe una madeni tono mpaka VPN.
Eh.
Kuna kafeni hapa.
Mungu kakunyima sura, kakupa kongwe hauna chura, pati kazi na umesoma, yote atapita kalivyopita korona.
Kaupepo kabule kabisa ni. Si nikawashe. Mawe. Bwana.